Hii ni sehemu ya 10, sehemu ya mwisho katika msimu huu wa kwanza wa simulizi yetu nzuri inaitwa Sina Hatia. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Sam Daful. Na kama unakumbuka vizuri pale ambapo tulikuwa tumeishia katika sehemu iliyopita, sehemu ya 9, ilikuwa ni pale ambapo wakati Kauthali akiwa sasa ameanza kubadilika na kumsahau kabisa Majidi taratibu, huku akionekana wazi kuvutiwa sana na ukarimu wa kijana Remi. Huko upande wa pili Majidi mwenyewe tayari alikuwa ameshafukuzwa kazi ya uaskari wa jeshi la polisi na sasa alikuwa anaishi tu nyumbani kwa wala wake Sandra, bila kujua kwamba Sandra mwenyewe ambaye ndio alikuwa anamtegemea alikuwa ameshaanza kuvutiwa na kijana wake wa dukani Robi. Muda huu Sandra alikuwa amejiandaa tayari kwa ajili ya kwenda supermarket kununua mahitaji, sehemu ambayo tumeona huku upande wa pili kwa kina Kauthal nao walikuwa wamepanga kuelekea supermarket pia. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Akiwa amewaka na kuvutia, Sandra alimsogelea Majidi na kisha alimpiga busu la shavuni. Majidi akajikuta anakuwa mpole. Alimtazama mpenzi wake na kisha akazungumza. Umependeza sana baby, yani hadi natamani tuondoke wote. Ushaanza maneno yako jamani mpenzi. Lakini kama upo tayari kwa safari basi twende, kwa sababu mahali kama hii ukiacha yenyewe basi tegemea mengine tu. Kwa kweli basi nasubiri hapo nje mara moja na kwenda kujiandaa chap chap ili kusudi tuondoke wote. Alikuwa anazungumza pale Majidi. Ni kweli kabisa, aliinuka na kisha kwenda chumbani kwake kuweka mwili wake sawa, ambapo ndani ya dakika 15 alikuwa tayari amefanya kila kitu. Aliwakalisha wanaume wengi ambao hawakuwa wanapenda maji. Yeye hakuwa amezoea kabisa kuoga kwa dakika 10 kwenda mbele. Badala yake dakika 3 ama 2 zilikuwa zinatosha kabisa kutoka bafuni na kisha kuweka mwili wake vizuri na kuondoka zake. Mara baada ya kujiweka sawa, alitoka ndani na huku alikuwa ni mtu mwenye furaha sana. Aliitazama nyumba yao ambayo safari hii hakukuwa na mfanyakazi mwingine baada ya Loveness kuacha kazi tangu alipokamilisha majukumu yake. Kwa sasa tunaanzia wapi baby? Ama ndo tutajua mbele kwa mbele? Alikuwa anauliza pale swali Majidi. Kama kawaida baby, sidhani kama tunapaswa kujiuliza maswali kama hayo kwamba tutaanzia wapi. Basi sawa, twende. Lakini kusema kweli kabisa baby, umependeza kweli yani. Ushaanza mambo yako Majidi. Wakupendeza kama ambavyo nasema nitakuwa mimi jamani. Lakini nikwambie ukweli tu Majidi, hakuna siku ambayo sitakaa nipendeze katika maisha yangu. Siku zote mimi huwa najitahidi sana niwe nimependeza. Da. Basi umetisha. Aya, tuondoke sasa mama. Alikuwa anazungumza vile Majidi na huku alikuwa anafungua mlango wa gari upande wa kushoto ili kusudi Sandra apate kuingia. Naye alipoona amepewa uthamani mkubwa kama ule wa kufunguliwa mlango, aliweka tabasamu na kisha kumkonyeza Majidi na kisha aliingia ndani ya gari. Majidi alizunguka gari na kwenda upande wa pili wa dereva na kisha alipanda, na safari ya kuondoka mahali pale ilikuwa imeanza rasmi kabisa. Lakini pia tukielekea upande wa pili mwingine, huku nako kuna mazungumzo fulani yalikuwa yanaendelea. Bite, kama nilivyokuambia kwamba nataka nipendeze sana leo. Nataka nivae mpaka kila mtu akiniona tu anishangae. Aseme kwamba huyu ni binadamu kweli ama ni jini. Mahira rafiki yangu, nawe usivae kupitiliza bwana. Utakwenda peke yako huko kwenye mall, shauri yako. Joyce, na wewe umeshaanza kushtuka mapema. Wewe unasemaga kwamba unataka kushindana na mimi kwenye mitindo. Sasa leo acha nikuonyeshe kwamba mimi ni mtu wa namna gani. Hii inaitwa Balenciaga, alafu hii inaitwa Gucci. Mara ya mwisho alivaa Beyonce akiwa na perform Canada. Ni mwaka jana tu hapo. Kwa hivyo bado ni mpya kabisa. Na hichi kitopu hapa kimetoka Korea. Kuna yule mdada wa kwenye Secret Side ndio aliovaa kitopu kama hichi. Upo hapo rafiki yangu? Da. Unatisha sana Mahira.
Mimi ni nani sasa nikubishie? Ila Bite kama walivyosema kwamba ukijifanya kuvaa sana tu ili kusudi utukomoe tutakuacha kule kule peke yako kama hatukujui vile. Hayo yalikuwa ni maongezi kutoka kwa marafiki watatu ambao hawa walikuwa wameshibana mno. Wa kwanza alikuwa ni Mahira, wa pili alikuwa ni Bite na watatu alikuwa ni Joyce, ambao hawa maongezi yao yalikuwa yanafanyika katika chumba cha Mahira. Ilikuwa ni kama saa 9 za alasiri, jua limeanza kuagana na jiji taratibu. Mahira alikuwa amepanga kwenda shopping na rafiki zake kwa ajili ya kununua baadhi ya vitu, kula ice creams na mwisho wa siku angeingia sinema ambako huku angetazama filamu mpya kama ingewezekana. Walikuwa wamepanga kwenda kufurahia maisha, na katika kukamilisha hili, Mahira aliamua kupendeza kuliko wenzake wote. Chumba chake kilikuwa ni kikubwa haswa ambacho kilikuwa kimetengwa kwa pande tatu. Kulikuwa na sehemu ya kitanda peke yake, lakini pia kulikuwa na sehemu ya kabati pamoja na dressing table, na sehemu nyingine ilikuwa ni bafu. Huyu alikuwa anajua namna gani watu wanaishi. Alikuwa anajua kula raha kama sio bata kama watu wanavyosema. Hakuwa anajua kabisa dhiki katika maisha yake yote Mahira. Siku zote yeye ilikuwa ni kufurahia maisha mazuri na maisha yalikuwa anamfurahia pia. Mara baada ya kumaliza kujiremba, alitoka na marafiki zake mpaka alipofika sebuleni ambako alikutana na mama yake akiwa anatazama TV. Naye alipomwona binti yake Mahira alimgeukia na kisha akazungumza. Yaani kwa mavazi kama hayo ambayo kila siku unavaa ndo unataka Remi akuoe? Ndiyo mama. Kwani Remi ataoa mavazi ama ananioa mimi? Hata hivyo hakuna siku ambayo ameniambia kwamba hapendi nikivaa hivi. Kwa hivyo maana mimi navaa tu. Mahira alikuwa anarudisha jibu kwa mama yake. Basi sawa, wacha tuone. Kwa sasa unarudi saa ngapi? Nimeshazungumza na baba tangu jana. Nikajua kwamba atakuwa ameshakuambia kuhusu ratiba yangu ya leo mama. Hapana, hajaniambia. Nitarudi nyumbani kama saa 2 ama saa 3 hivi. Sina hakika sana, inategemea na uko kwenye sinema tutatoka saa ngapi. Mahira alikuwa anamjibu vile tu mama yake, na huku alikuwa anawatazama marafiki zake ambao wao walikuwa busy tu na simu. Kila mtu alikuwa anawasiliana na aliyekuwa anamjua mwenyewe, na huku alikuwa anaweka matabasamu usoni mwao. Mara baada ya kuwa na wenzake wamekuwa busy, aliwakumbusha kwamba tayari walikuwa wanapaswa kuondoka katika eneo hilo kwa kuwastua kwenye mabega yao na kuwahimiza kwamba walikuwa wanapaswa kuondoka. Vizazi vya sasa hivi kwa kweli kazi tupu. Mtoto anatoka nyumbani kitovu chote kiko nje, alafu bado anategemea ndoa kweli? Ni mwanamume gani ambaye anathubutu kumuoa mwanamke ambaye anatazamwa na watu wengi mwili wake? Ukiuliza utasikia fashion, sijui nini. Fashion ni kuwa na akili na kuheshimu tamaduni za watu na sio kuacha vitovu nje. Mama Mahira huku nyuma alikuwa anazungumza vitu kwa sauti ya chini, na huku alikuwa anachukua remote ili kusudi aendelee kutazama TV. Tukielekea tena upande wa pili, Bwana Remi alikuwa ameshafika nyumbani kwa Lauthali ambapo walikula mpaka walipomaliza, na sasa muda wa kuondoka kuelekea huko supermarket ulikuwa tayari umefika, na walikuwa watu wanne, yani Kauthali, Remi pamoja na Lauthali, bila kumsahau mtoto Husna. Walifuata gari ambalo alikuwa amekuja nalo Remi tayari kwa ajili ya kuondoka. Lilikuwa ni gari la kifahari kabisa ambalo baba yake alimpatia siku hii ya leo bila hata kipingamizi chochote kile. Na wakiwa katika gari hilo zuri, mazungumzo yalianza. Inaonyesha Husna anapenda sana kusafiri, maana leo amefurahia sana kuliko hata siku nyingine. Alikuwa anazungumza pale Remi, na huku alikuwa anamtazama Kauthali ambaye huyu alikuwa pembeni yake. Namjua mwenyewe huyu. Kuna muda huwa anagairi kabisa kusafiri, hadi unaanza kushangaa kulikoni. Lakini napenda sana jinsi ambavyo amekuwa mchangamfu na ni mtu wa maswali sana. Remi alikuwa anazungumza vile, na nahisi siku hizi amepunguza sana kuchangamkia watu, maana kipindi ya Kauthali alikuwa anataka kuzungumza jambo, lakini sasa alisita kuendelea kuzungumza mara baada ya kuhisi kizunguzungu hivi. Remi alimtazama na kisha alimuuliza kama alikuwa sawa, naye alificha maradhi kwa kusema kwamba alikuwa sawa. Akarudisha macho nyuma na kumtazama mtoto wake Husna pamoja na dada yake.
Tumeshakaribia kufika supermarket. Kwa sasa tunafanyaje? Alikuwa anauliza pale swali Kauthari. Tushuke tu, kwani kuna shida? Remi, si unapafahamu sehemu ambayo wanapaki magari? Lautali alikuwa anajibu vile na huku alikuwa anauliza swali kumwelekezea Remi. Mimi tena? Hakuna sehemu yoyote ambayo sijakanyaga katika hii supermarket. Na nahisi kabisa kwamba nimetembelea Dar es Salaam nzima ise. Si ndo hapo sasa nikataka nishangae jamani. Yaani anauliza vipi swali kama hilo kwako? Kauthari alikuwa anazungumza vile. Remi aliweka sawa gari na kisha kulielekeza katika sehemu ya maegesho ya magari kwa ajili ya kusimamisha, lakini macho ya Husna yalikuwa ya kwanza kabisa kusafiri mpaka kwenye maegesho yale. Akaliona gari la baba yake Majidi. Akaligundua vizuri kabisa gari hilo. Akazungumza Husna. Mama, gari la baba lile pale. Alikuwa anazungumza pale Husna na huku alikuwa ananyosha mkono wake sehemu ambayo gari la Majidi ndipo lilikuwepo. Wote walitazama. Kauthari akajikuta alikuwa anapiga kichwa chake kwa sababu kilikuwa kimeanza kumuuma ghafla. Hakutegemea kabisa kama katika eneo hilo kungekuwepo na Majidi. Lautali alimtazama mdogo wake na alihisi kwamba huenda kungekuwa na jambo ambalo lingetokea mahali pale. Kwa sasa kwa sauti ya ukali akazungumza. Remi, rudi nyuma haraka, tuondokeni hapa. Twende wapi sasa dada? Nataka kumuona Majidi wangu. Kauthari alikuwa anazungumza vile bila hata kujali mahali pale kulikuwa na Remi ama vipi. Remi alianza kugeuza gari, lakini Kauthari alikuwa anataka kumshika kooni kabisa, na huku alikuwa anafoka kwa hasira. Usiondoe gari Remi, nataka kumuona Majidi. Ilikuwa ni kauli ambayo ilikuwa anafanya ashushe pumzi kwa nguvu. Akashindwa kabisa hata cha kuzungumza Remi. Lakini Kauthari, ni kwa nini unakuwa kama hivi mdogo wangu? Ni kwa nini unashindwa kabisa kumthamini mkaka wa watu ambaye amefunga safari yake kwa ajili yako na kutaka kuja kutuleta hapa supermarket? Kumbuka kwamba hili jambo ambalo unafanya sio zuri kabisa Kauthari. Sio zuri hata kidogo, na sikuwa nimetegemea kabisa kama ungefanya kama hivi. Maneno haya ambayo Lautali alikuwa anazungumza yalikuwa yameambatana na uchungu mkubwa ndani yake. Ni wazi kabisa kwamba alikuwa amekerwa na kitendo cha mdogo wake kuwa mbishi kama hivyo, wakati alikuwa anamuondoa katika hatari ambayo ilikuwa mbele yake. Lautali alikereka mno na vile ambavyo Kauthari alikuwa anang'ang'ania waelekee sehemu ambayo kulikuwa na parking ambako ndio walikuwa wameliona gari la Majidi. Lakini dada, mimi nataka kumwona Majidi. Ni zaidi ya mwezi mmoja sasa umepita sijamtia kabisa machoni Majidi wangu. Kauthari alikuwa anazungumza vile. Ina maana kwamba Kauthari umesahau kabisa kama una makovu kichwani kwa sababu yake. Umesahau kabisa kwamba kwa sasa una muonekano ambao sio wa kwako kwa sababu yake. Ni kwa nini lakini mdogo wangu unakuwa kama hivi? Jihurumie basi hata kidogo. Kama umeshindwa kujihurumia we mwenyewe, basi mhurumie hata mtoto wako Kauthari. Unapigwa kila siku, unateswa kila siku, lakini bado hukomi tu kisa tu Majidi. Imefika hatua hutoki kabisa mpaka nje bila kuwa na kiremba ama mtandio, kisa tu una makovu kichwani. Yote kayasababisha Majidi, lakini bado tunaendelea kumng'ang'ania kweli mdogo wangu. Lautali alikuwa anaendelea kuzungumza vile kwa uchungu mkubwa kumwelekezea mdogo wake. Maneno yake ambayo yalikuwa yamejaa hasira pamoja na simanzi hayakuweza kabisa kufua dafu kwa Kauthari ambaye huyu bado alikuwa anaendelea tu kung'ang'ania, na huku alikuwa anataka kumshika Remi shingoni na huku akizungumza, simamisha gari pale Majidi, mimi nataka kumuona Majidi wangu. Alikuwa anazidi kuzungumza pale Kauthari. Wakati wao wanaendelea tu kubishana, ndio muda ambao Majidi alikuwa anashuka kwenye gari na kuingia ndani, na huku alikuwa pamoja na Sandra, lakini kwa bahati mbaya wao hawakubahatika kabisa kumuona. Remi, fanya kile ambacho Kauthari anataka. Lakini Kauthari na we jamani. Lautali alikuwa anazungumza pale kwa hasira. Nataka nimuone Majidi wangu, na kwa hili mtanisamehe tu jamani. Moyo wangu bado upo kwake tu, bado nampenda sana Majidi. Sawa. Remi alikuwa anajibu vile tu, na huku ilikuwa inaonyesha wazi ni kama vile alikuwa na hasira. Aliendesha gari mpaka sehemu ya maegesho na kisha akalisimamisha gari, na huku Kauthari alikuwa ni wa kwanza kushuka.
Alielekea mpaka sehemu ambayo gari la Majidi lilikuwa limesimama. Alitazama ndani lakini hakuona mtu. Aliangaza kulia na kushoto nako pia hakuona mtu. Lauthali alimtazama mdogo wake Kauthari ambaye ni kama alikuwa chizi wa mapenzi. Akajikuta alikuwa anapatwa na hasira. Alikuwa anatamani kuchukua maamuzi yoyote dhidi yake, lakini sasa kutokana na afya ambayo alikuwa nayo, akajikuta alikuwa anashusha pumzi nzito na kisha akapeleka jicho kwa Remi ambaye huyu alikuwa amembeba Husna na kisha kuzungumza. Naomba nisamehe sana Remi. Kusema kweli kabisa nimekosa namna nzuri ya kumfanya mdogo wangu Kauthari akupende. Usijali kabisa dada. Remi alikuwa anazungumza vile, lakini kauli yake ilikuwa inamdondosha machozi. Akajikuta alikuwa anamshusha Husna na kisha alitoa leso na kujifuta machozi. Kusema ukweli kabisa moyo wake Remi ulikuwa na muuma sana kwa kile ambacho alikuwa anapitia. Alikuwa anaamini kabisa kwamba kutokana na kile ambacho alikuwa amekifanya kwa Kauthari, hasa kuwa karibu yake muda wote ambao alikuwa anaumwa na kumlipia gharama zote za matibabu hospitalini ambazo zilikuwa ni kubwa, angepewa japo uthamani na huenda hata moyo wake ungepokelewa. Lakini kumbe haikuwa kama hivyo vile ambavyo alikuwa anatarajia. Bado Kauthari moyo wake ulikuwa unaendelea kumpenda Majidi. Zilipita dakika kama 5 za sintofahamu, na huku Kauthari alikuwa bado tu amesimama katika gari la Majidi. Ghafla akaonekana Majidi upande wa mlangoni na huku alikuwa ameshikana mkono na Sandra. Tabasamu zito lilikuwa mbele yao. Walionekana kwamba walikuwa ni watu ambao kila mtu alikuwa anafurahia sana uwepo wa mwenzake. Walikuwa ni watu wanaopendana sana. Kauthari ndio alikuwa ni wa kwanza kabisa kuwaona wawili wale, na kisha alifuatiwa na Husna ambaye huyu alianza kukimbia ili kusudi kwenda kumkumbatia baba yake, na huku alikuwa anamuita. Alikuwa anafanya kama ambavyo alikuwa amezoea, lakini sasa alipofika karibu na Majidi alisukuma na Sandra. We nawe vipi tena? Sandra alikuwa anafoka vile, na hilo likamkera kweli kweli Kauthari ambaye huyu naye alikuwa amekaribia mahali pale. Nani amekupatia idhini ya kumsukuma kama hivyo mtoto wetu? He? We naye chizi. Majidi alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anatamaki na alikuwa anataka kumpiga kabisa Kauthari. Ndio Majidi, mimi ni chizi kwa ajili yako, tena sio leo tu, siku zote nimekuwa chizi kwa ajili yako. Kauthari alikuwa anajibu vile na kisha alipiga hatua ili kusudi aweze kumkumbatia Majidi, lakini alisukumwa kitu ambacho kilifanya atake kudondoka chini, lakini alipata nguvu ya kusimama. Lauthari aliona kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Kwa sasa kwa haraka sana aliwahi mahali pale na kumshika mkono mdogo wake ili kusudi wapate kuondoka. Lakini masikini Lauthari, laiti kama angejua meno yangetua katika mkono wake, hata asingediriki kabisa kutaka kumshika Kauthari, kwa sababu aling'atwa pale pale mpaka alimwachia. Kauthari, una nini lakini mdogo wangu? Alikuwa anazungumza vile Lauthari, na huku alikuwa anautazama mkono wake ambao ulikuwa na alama za meno. Majidi mume wangu, twende nyumbani basi. Una vile ambavyo nateseka kwa ajili yako baba. Una vile ambavyo nimekuwa mwanamke mjinga na ninavyopambana kwa ajili ya penzi letu mume wangu. Achana na Sandra na kuomba Majidi, bado moyo wangu unaishi kwako siku zote. Alikuwa anazungumza vile Kauthari, na huku machozi alikuwa anamdondoka. Alipiga na magoti kabisa chini ikiwa ni ishara ya unyenyekevu kwa mumewe Majidi. Sandra aliandaa kikohozi kizito na kisha kumtemea Kauthari usoni, na kwa dharau kubwa akazungumza. Kuna wanaume wengi sana huko nje ambao unaweza kuwabadilisha na kuwa kama Majidi. Acha kung'ang'ania vitu ambavyo haviwezi dadae. Wewe ni mwanamke mchafu usiyekuwa na mvuto na watu wote wanakujua. Isitoshe unaumwa kifafa. Ni nani atakayeweza kumpenda mwanamke kama wewe? Ni nani ambaye atakuwa tayari apende uchafu? Wewe ni kichefuchefu tu, na tena unipishe usije kunitapisha bure. Nawe Majidi, tuondoke mahali hapa. Alikuwa anazungumza vile Sandra, na mwisho akamshika mkono Majidi, kisha waliondoka katika eneo lile. Kuondoka kwao kulisababisha hali ya hatari kwa Kauthari. Alikuwa ni kama vile mtu ambaye alikuwa ameanza kutetemeka hivi, na huku alikuwa anajitahidi kupiga hatua kwa ajili ya kwenda kumshika mkono Majidi ili kusudi asiweze kuondoka katika eneo lile.
Ilibidi sasa Remi amuwahi Kauthari, lakini sasa wakati anamsogelea ilikuwa ndio muda ambao Mahira pamoja na wenzake walikuwa nafika katika eneo lile. Walipata kumuona vizuri kabisa Remi alikuwa anamshika mwanamke kiuno na kumweka sawa. Mahira ambaye alikuwa ni dereva alisimamisha gari kwa pembeni, alishuka na kisha kuwahi sehemu ambayo Remi alikuwepo. Remi, vipi unafanya kitu gani sasa na huyu kichaa hapa? Ona anavotoa mate. Alikuwa anazungumza vile Mahira kwa kufoka kidogo. Toka hapa na wewe. Remi alikuwa anafoka vile na huku alikuwa anamuonyesha kidole Mahira. Sio nitoke hapa Remi, nijibu swali langu. Wewe ni mwanaume wangu Remi, ni haki yangu kukuuliza. Unasema kwamba mimi nani wako? Umekuwa chizi sasa hivi, si ndio? Mimi naweza kuwa na mwanamke anayevaa ovyo kama wewe? Remi alikuwa anafoka vile. Sauti yake ilipenya katika masikio yake na Jeusi ambao hawa walikuwa wamesimama kwa pembeni, wakajikuta walikuwa wananong'onezana. Na kumbe ni kweli kabisa apendwi na Remi. Sasa mbona hakika na sisi anasema kwamba anapendwa sana? Mara kilienda kikarudi. Du. Joyce alikuwa anazungumza vile. Lakini sayari ya mapenzi jamani ni ngumu sana kuielewa. Usikute Remi ameoza na kufa kwa yule chizi. Ona anavodondosha mate sasa jamani da. Bite naye alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anamnyoshia kidole Kauthari ambaye huyu alikuwa anadondosha mate tu kila muda. Kifafa kilikuwa kimemchanganya Kauthari na kwa bahati mbaya walikuwa wamesahau kutembea na dawa. Kwa sasa ilitakiwa kumwaisha katika gari, lakini Kauthari hakuwa anataka. Aligoma kabisa kwenda kwenye gari na huku alikuwa anasisitiza kwamba alikuwa anataka kwenda kwa Majidi wake ili kusudi apate kuzungumza naye. Mahira ambaye alikuwa amesimama karibu na Remi alipigwa na butwaa kubwa. Hakujua haswa ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Aliwatazama tu wenzake na kisha alianza kupiga hatua za kinyume nyume na mwisho aligeuka kabisa, ambapo alirejea tena kwenye gari yake na huku alikuwa anawaambia wenzake waweze kuondoka mahali pale. Hasira zilikuwa zinamtafuna sana Mahira. Hatimaye walifika nyumbani ambako Remi hakukaa sana kutokana na hasira ambazo alikuwa nazo. Aliondoka mara moja mahali pale na huku uso wake ulikuwa umefura. Mashavu yalikuwa yamemtoka. Alikuwa amechukizwa sana na kile ambacho kilikuwa kimetokea kwa sababu hakikuwa sehemu ya matarajio yake. Wakati Remi anatoka yuko nje kwenye geti, alikutana na Jumanne ambaye huyo naye alikuwa anaingia ndani. Ilibidi sasa asimamishe gari yake kwa pembeni ili kusudi wapate kuzungumza. Lakini Remi hakuonyesha kabisa kama alikuwa anahitaji mazungumzo kwa muda ule, zaidi aliongeza tu mwendo wa gari. Jumanne alipigwa na butwaa kama sio kushangaa. Hakujua kabisa ni kwa nini haswa bwana Remi alikuwa ameondoka, wakati alikuwa ni kijana mwema tu na mstaarabu siku zote. Alikuwa amemzoea Remi kama kijana mpole, mchangamfu na mwenye unyenyekevu ndani yake kama Felix Mwenda tu. Lakini sasa kwa siku hii ya leo alikuwa tofauti kabisa. Kuna kitu gani ambacho kitakuwa kinaendelea? Alikuwa anajiuliza vile tu maswali Jumanne, na huku alikuwa anasogeza gari ndani. Alipeleka gari mpaka sehemu ya maegesho na kisha alishuka na kuingia ndani ambako alimkuta Kauthari alikuwa amechanganywa na kifafa. Pembeni yake kulikuwa na Lauthari pamoja na Husna. Aliwatazama wote kwa pamoja na kisha kuuliza, nimemwona Remi akiwa na jaziba sana hapo nje. Nimejaribu pia kumsemesha lakini hajafanya lolote lile. Kaondoka kama anijui hivi. Vipi, kuna tatizo jamani au? Alikuwa anauliza bali swali Jumanne. Ni kama ambavyo naona tu. Kauthari bado anaendelea kumpenda Majidi. Bado akili yake ipo kwa yule mwanaume muuaji. Na hicho ndicho kilichomkasirisha Majidi. Si mlienda supermarket lakini ama ndio tumetoka huko sasa hivi. Alafu kwa bahati mbaya ama nzuri tumekutana na mwanamke wa matawi ya juu. Mwanamke ambaye hata sijui nikueleze vipi. Yule mwanamke alipomwona Remi alianza kumlilia na huku akisema kwamba kwa nini yuko pale na maskini. Inaonyesha kwamba ni mtoto wa tajiri kweli yule binti. Lauthari alikuwa anazungumza vile. Jumanne alikaa chini na kumtazama Kauthari ambaye huyu alikuwa amelazwa kiubavu.
Macho yake yalisafiri katika kila eneo la mwanamke yule. Akajikuta alikuwa anashindwa kabisa hata cha kuzungumza. Akarudisha macho yake kwa mke wake Lauthali na kisha kuzungumza. Kwa sasa ni kitu gani ambacho kinaendelea? Kusema kweli kabisa, kweli sijajua. Sielewi hata nitafanya kitu gani, kwa sababu nachanganyikiwa kila siku. Ni kwa nini Kauthari anakuwa mbishi kiasi kama hiki? Kwa nini mwanaume aliyebaki hapa duniani ni Majid tu peke yake? Mapenzi ambayo Kauthari anayo kwa Majid kusema kweli kabisa yananichanganya sana. Nashindwa kabisa hata niyaeleze vipi. Lakini naweza kusema kwamba haya ndiyo mapenzi ya kweli kabisa ambayo wengi wanayatafuta. Kama ni kuteswa, ameteswa sana, lakini bado hakomi tu. Hata sijui anatafuta kifo ama vipi. Na mwisho najua kabisa kwamba atakufa huyu. Ndicho ambacho anachokitaka. Mimi naona haki tena atakuwa anatafuta kifo tu. Alikuwa anazungumza vile Lauthali na kisha akarudisha macho kwa Husna ambaye huyu alikuwa na sura ya upole muda wote. Macho yake alikuwa ni madogo na huku machozi alikuwa anaanza kumdondoka. Alimtazama mpaka naye alianza kudondosha machozi. Mama mkubwa, ni kwa nini mama anatoa mate mdomoni kama chizi? Husna alikuwa anauliza pale swali. Lilikuwa ni swali ambalo Kauthari lilimuumiza sana katika moyo wake. Alijaribu kuvumilia maumivu ambayo alikuwa anapitia, lakini alishindwa, na akajikuta alikuwa anadondosha machozi pale pale kitandani. Husna mwanangu, wewe bado ni mdogo, lakini utakapokuwa mkubwa nitakuambia ni kwa nini mama amekuwa hivi. Alikuwa anazungumza vile Lauthali kwa sauti ya kitetemeshi, na huku alikuwa anajaribu kumshika Husna. Mimi namuonea huruma sana mama yangu. Naona anateseka sana mama mkubwa. Ni kwa nini sasa tusiende kwa baba? Usijali kabisa mwanangu, tutaenda kwa baba sawa? Nataka twende sasa hivi. Nimeshasema kwamba tutaenda, acha kunipelekesha na kunichanganya basi we mtoto. Alikuwa anafoka vile Lauthali na kisha akamtazama mume wake Jumanne ambaye aliinuka na kisha kuingia chumbani. Jumanne alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba huenda uwepo wa Husna kama kiunganisho cha familia ya Majid na Kauthari ndio sababu ya shemeji yake kuzidi kung'ang'ana kwa mwanaume ambaye alikuwa hampendi kupindukia. Akiwa chumbani alikuwa anawaza na kuwazua, na kisha alitoka mpaka sebuleni ambako alimuita Lauthali ili kusudi apate kuzungumza jambo huko akiwa chumbani. Naye bila hata kupinga aliongoza njia mpaka chumbani. Vipi tena mume wangu, kuna kitu gani? Maana nimetoka tu na kumwacha mgonjwa peke yake pale. Alikuwa anazungumza vile Lauthali. Kuna kitu ambacho hapa nahisi tunatakiwa kufanya mke wangu. Kitu gani? Tubadilishe mfumo. Upendo utoke kwa Remi uende kwa Husna. Naamini kabisa kwamba kama atampenda Husna, moja kwa moja hata Kauthari atakubaliana naye. Alikuwa anazungumza vile Jumanne. Alikaa kimya kidogo na kisha kumtazama mke wake kwa makini na kisha aliendelea kuzungumza. Unajua mke wangu, haya yote yanatokea, huenda Kauthari anawaza vipi mtoto wake atakuwa bila uwepo wa baba yake. Anawaza kwamba kile ambacho watoto wengine huwa wanapata wanapoenda kwa baba zao, mbona mtoto wake anakosa? Na kama unavyomjua, anampenda sana Husna. Kwa sasa mimi naamini kabisa kwamba kupambana kote na haya ambayo yanatokea ni kwa ajili ya mtoto wake Husna, na sio kwamba ni yeye ndio anampenda sana Majid. Ni kwamba anataka mtoto wake aishi pamoja na baba yake. Jumanne alikuwa anazungumza vile kisha kutulia. Lilikuwa ni wazo ambalo lilichakatwa katika kichwa cha Lauthali. Alikuwa anawaza kile ambacho alikuwa ameambiwa. Nahisi kama ni wazo zuri, lakini sasa tutaanzia wapi? Na ni kwa nini tuanzie hapo? Na mwisho wake utakuwa wapi?
Kuna mwisho. Sehemu yoyote ambayo ina upendo huwa kuna mwisho. Na ndio maana unamwona Kauthari anateseka kwa sababu upendo uko ndani yake. Siku zote penzi la kweli huwa halifi. Lakini kama ambavyo nilikwambia siku ile, kuna vitu ambavyo vinatumika kama kupalilia upendo. Kwa hivyo na sisi tufanye juu chini ili kusudi tuweze kupalilia hili penzi. Sawa. Lakini sasa hiyo kazi wewe ndio utaifanya. Kwa sababu mimi kusema kweli kabisa mpaka nimechoka. Naona ni kama vile nitazidi kuchanganyikiwa tu kadri siku zinavyozidi kwenda mbele. Sawa, usijali kwa hilo mke wangu. Nitajua kitu gani ambacho nitafanya. Wewe niachie kila kitu. Alikuwa anazungumza pale Jumanne, na Lauthali akarejea tena sehemu ambayo Kauthari alikuwepo. Usiku ulikuwa umetia nanga ndani ya jiji la Dar es Salaam. Mataa yalikuwa yanawaka kuanzia majumbani mpaka barabarani na katika maeneo mbalimbali ya biashara. Yote yalikuwa yanaangaza jiji la Dar es Salaam na kufanya mwonekano wake uwe wa kuvutia mno. Nyumbani kwa mamake na Sandra kulikuwa na maongezi ambayo yalikuwa yanaendelea kati ya huyo Sandra pamoja na mama yake mzazi. Wakiwa wapo jikoni wanapika chakula, mambo yalikuwa na taradadi kweli kweli. Kwa sasa ikawaje mama? Maana ni kama umenisimulia juu juu tu sijaelewa. Mama Sandra alikuwa anazungumza vile. Yaani mama, nilipoona tu anataka kunijazia nzu nikamtemea mate usoni na kisha nikamchukua Majidi wangu tukaondoka zetu. He. Kwani jamani yule mwanamke ndio kusema kwamba ni kichaa ama? Nahisi ni kichaa mama. Maana sio kwa kujifanya kupenda kweli kwa kweli. Eti anapiga magoti kabisa mbele za watu mama kweli. Licha ya visa vyote ambavyo Majid kamfanyia, lakini bado haoni kitu. Yeye anasema tu anampenda. Alikuwa anazungumza vile Sandra, na huku alikuwa anapiga magoti na kumwonyesha mama yake namna vile ambavyo Kauthari alikuwa amepiga. Eti anasema kwamba Majid nisamee, nisamee na nakupenda sana Majid. Na tena ni mbele za watu kabisa mama. Alikuwa anazungumza vile Sandra. Kicheko kilimwangukia mama yake, alicheka mpaka aliachia na ushuzi kabisa. Lakini sasa mwanangu, hapa mimi nahisi kwamba kuna jambo. Na kama ukilichekea sana, basi utakuja kumkosa Majid. Mama Sandra alikuwa anazungumza vile. Kimya cha muda kidogo kilichukua nafasi yake, na huku kiganja cha mkono wa kulia cha Sandra kilikuwa kinapokea mboga na kisha alionja, akarudisha umakini tena kwa mama yake. Ni kitu gani hicho ambacho mama unahisi wewe? Nahisi kwamba itakuwa nampenda sana kisa tu amezaa mtoto. Alafu nawe kuwa makini sana, kwa sababu kuna siku yule mtoto ndio watawarudisha kuwa pamoja tena, na wewe ndio utasahaulika kuanzia hapo. Shauri yako. Yaani mama, hapo ulikuwa nawaza kama kile ambacho nilikuwa nawaza mimi. Alikuwa anazungumza vile Sandra. Kwa sasa mara baada ya kuwaza mwenzangu ulikuja na majibu gani? Ama ndio ulikuwa nawaza tu bila kupata majibu yake? Nilipata na majibu pia mama. Majibu gani? Mama Sandra alikuwa anauliza pale swali. Kichwa cha Sandra kilikwenda kulia na kushoto, na huku alikuwa anaonekana kama alikuwa anafikiria jambo hivi, na kisha akazungumza. Nilikuwa nimepanga kumuua yule mtoto mama. Kweli kabisa mwanangu, akili yako ni kama yangu tu. Lakini katika huo mpango unatakiwa kutumia sana akili, sawa? Sawa mama. Lakini sasa naona kama nitamshirikisha Majid itakuwa ni vizuri. Kwa nini usimuue tu wewe mwenye bila kumshirikisha Majid? Hapana mama. Majid ananipenda sana mimi. Na kila siku huwa ananiambia kwamba anataka mtoto kutokea kwangu. Kwa sasa leo nikirejea nyumbani nitamwambia kwamba niko tayari kumzalia mtoto, lakini ni kwa sharti moja tu. Hapo sasa sawa mwanangu. Na sidhani kabisa kama ataweza kuchomoa. Alikuwa anazungumza vile mama Sandra. Walikuwa wamepanga kumuua kabisa Husna. Walikuwa wamepanga kumuondoa kabisa mtoto huyu duniani, wakiamini kabisa kwamba huenda mapenzi makubwa ambayo Kauthari alikuwa nayo kwa Majid Ilikuwa ni kwa sababu ya mtoto Husna. Kwa sasa kama wangemuua, basi maisha yao yangebaki kwa amani. Majira ya saa 4:30 gari ilikuwa inapiga honi katika nyumba ya kina Mahira ambayo hii inapatikana Masaki, Dar es Salaam. Ndani ya gari kulikuwa na Biti ambaye huyu aligeuka kwa dereva na Joyce alikuwa amekaa nyuma ya gari hilo, ambapo mapajani kulikuwa na Mahira ambaye huyu alikuwa amelewa kupindukia. Alikuwa amekunywa kutokana na kile ambacho kilikuwa kimetokea jioni ya siku ile kuzidi kumchanganya. Pombe mbalimbali zilikuwa zimeingia katika mwili wake na kumkumbusha kwamba ukiachana na utamu wa bia basi kuna kuchosha mwili. Mara baada ya kufika hapa nyumbani majira haya ya saa 4 za usiku, alisimamisha gari na huku honi ilikuwa nasikika, na dakika 2 mbele mlinzi alifungua geti. Vipi baba yupo? Bite alikuwa anauliza vile swali. Ndio yupo. Alafu mbona gari unaendesha wewe? Mahira yuko wapi? Ndio moja kati ya kazi yako ya kuuliza uliza maswali ama? Hapana, haya pisha ufanye yanayokuhusu. Alikuwa anazungumza vile Bite na kisha kuingiza gari ndani mpaka sehemu ya maegesho. Sauti ya kuingia kwa gari katika nyumba ile ilisikika kwa baba yake na Mahira, ambaye huyu alikuwa sebuleni pamoja na mke wake, na huku alikuwa anatazama TV. Baba mtu alisimama na kisha kutazama dirishani. Aliona kama kulikuwa na mtu ambaye huyu alikuwa anaburuzwa kama sio kulazimishwa kutembea, na huko pembeni kulikuwa na watu wawili ambao walikuwa wanamshikilia. Mmoja alikuwa katika upande wa kulia na mwingine alikuwa katika upande wa kushoto akimuongoza. Naona Mahira kalewa tena leo. Alikuwa anazungumza vile babake na Mahira kwa jazba kidogo. Nawe unamwelekeza sana mwanao. Yaani tangu amekuwa hakuna siku hata moja waliompiga. Ona sasa tabia ambazo anakuja nazo nyumbani. Mtoto wa kike anafikia hatua ya kulewa mpaka anakokotwa kama hivi kweli? Mama Mahira alikuwa anazungumza vile. Unalaumu tu bila hata kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Mimi nimejaribu tu kuwaza na kukushirikisha, lakini sijui kama ni kweli atakuwa ameelewa ama vipi. Alikuwa anazungumza vile baba Mahira na kisha aliinuka na kwenda kufungua mlango. Macho yake yalikutana na mtoto wake ambaye huyu alikuwa hoi bin taabani. Pombe ilikuwa imejaa tu katika kichwa chake. Ni maneno mawili tu ndio alikuwa anatamka. Nampenda Remi. Hicho ndicho ambacho Mahira alikuwa anazungumza, na kuna muda ambao alikuwa anabadilisha kauli na kusema kwamba apelekwe kwa Remi. Maneno haya yalikuwa yanamuumiza sana baba Remi ambaye huyu alimchukua mtoto wake na kisha kumweka kwenye sofa. Aliwatazama akina Biti ambao nao hawakuacha kumtazama rafiki yao. Aligundua kwamba hata hawa marafiki zake walikuwa wamelewa pia. Ilikuwaje sasa mpaka yupo katika hali kama hii jamani? Mama Mahira alikuwa anauliza pale swali. Kusema ukweli kabisa mama, hata sijui nisemaje. Joyce alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anatoa simu yake akatazama na kisha kuendelea kuzungumza. Tulivyotoka hapa ile jioni tulikwenda supermarket mama, lakini kule tulikutana na Remi. Sasa Mahira alikuwa anataka kwenda kumkumbatia. Hata sijui nieleze vipi, lakini ndio hivyo. Basi Remi akamgombeza kama mtoto mdogo. Stress za mapenzi zikamtuma kwenda kunywa pombe. Kwa sasa hakuna kingine zaidi ya hicho, si ndio? Baba Mahira alikuwa anauliza pale swali. Ndiyo, hakuna kingine baba. Ni hivyo tu. Hata hivyo mama naona anapiga simu. Wacha kwanza tuache jamani. Bite alikuwa anazungumza vile mara baada ya kuona na kuhisi kwamba ule ungekuwa ni msala kwa upande wake. Ni kweli kabisa waliondoka, na huku alikuwa anawaacha akina mama Mahira wakiwa na mtoto wao Mahira ambaye hakuacha kusisitiza kwamba alikuwa anamhitaji Remi. Mtoto anateseka tu na mapenzi, lakini kama mama unashindwa kabisa kukaa na mama Remi kuzungumza naye kweli? Hii hali itakwisha lini sasa? Mwisho tunaweza kuja kumpoteza kabisa binti yetu. Baba Mahira alikuwa anazungumza vile kwa kufoka. Sasa Baba Mahira, unataka mimi nifanye kitu gani kama mtoto anavaa vile ambavyo anajisikia yeye? Tazama vile ambavyo amevaa leo. Ni mwanamume gani ambaye anaweza kumpenda mwanamke wa staili kama hii na mavazi yake?
Zaidi tu ya kuhisi kwamba ni malaya ambaye anajiuza tu huko barabarani. Mama Mahira alikuwa anazungumza vile bila hata kumtazama mume wake ambaye huyu alikuwa na hasira. Hakuwa amefurahishwa kabisa na vile ambavyo mtoto wake alikuwa anafananishwa na changudoa. Na usirudie tena kumuita mtoto wangu malaya. Mahira anakwendana na fashion, ndiyo dunia inavyokwenda. Anakwenda na wakati. Na kuhusu Remi, kwa sababu wewe umeshindwa kabisa kumshawishi, basi mimi nitajua kitu gani cha kufanya. Alikuwa anazungumza vile baba Mahira, na huku alikuwa na jaziba kweli kweli. Tafarani ilikuwa ni kubwa kweli katika nyumba hii, ambapo mama Mahira alikuwa anahitaji kwanza mtoto wake abadilike kitabia kama kweli alikuwa anataka kupendwa na mwanamume wa ndoto zake. Lakini kwa upande wake baba Mahira hakuwa tayari kumbadilisha binti yake kitabia, kwa kuamini kabisa kwamba yeye alikuwa anakwenda na fasheni na mwanaume yeyote angeweza kumpenda. Asubuhi ilikuwa imechanua ndani ya jiji la Dar es Salaam na kufanya mji wote uchangamke haswa. Ilikuwa ni siku mpya tayari, siku ambayo mimea ilikuwa inasubiria maji ili kusudi ipate kujistawisha. Asubuhi hii ya leo ilimkuta Tayana alikuwa anaweka sawa bustani yake ya mchicha pale ambapo alikuwa anaishi, akiwa anaendelea tu kubwagilizia maji na kuweka sawa baadhi ya vitu kwenye bustani yake. Ghafla akasikia honi ya gari ilikuwa inapiga mbele ya nyumba yake, ambapo ilikuwa ni ndogo hivi kiasi, lakini ilitosha kwake kukaa pamoja na mama yake. Tayana akajiuliza huyo ambaye alikuwa anapiga honi alikuwa ni nani? Hakupata kabisa majibu. Mwisho aliamua kwenda kumtazama alikuwa ni nani ambaye alikuwa mahali pale. Aliweka jembe lake chini na kisha kuondoka zake. Alipofika kwenye geti alikutana na gari ambayo ilikuwa inaendeshwa na Remi. Alikuwa anajua kabisa kwamba mle ndani kulikuwa na Remi. Akajikuta alikuwa anaweka tabasamu mpaka pale ambapo alifika pembeni ya gari. Wow, kumbe bado unapakumbuka eh? Alikuwa anazungumza pale Tayana. Kwa nini nisipakumbuke jamani? Sina kichwa maji kiasi cha kusahau kirahisi kama hivyo. Lakini nilikuwa na ombi moja tu kama utakuwa tayari. Alikuwa anazungumza pale Remi. Ombi gani hilo tena Remi? Unaweza kuingia kwenye gari. Hakuna shida Remi. Alikuwa anazungumza pale Tayana. Alikubali na kisha kuingia kwenye gari. Remi alikuwa mahali hapa kwa lengo moja tu, kujua hatima yake kwa Kauthari ni ipi. Kwa sasa alikuwa anataka kumtumia Tayana kama sehemu ya watu ambao alikuwa anaamini kabisa kwamba wangeweza kudhibitisha kile ambacho alikuwa nacho katika moyo wake. Katika kulikamilisha hili, Remi alianza kumsimulia kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea kabla, na kisha akamweleza na vile ambavyo alikuwa anajisikia katika moyo wake tangu kutokea kwa tukio hilo. Kwa sasa kama ingewezekana, basi amfanyie mpango kama sio msaada, ili kusudi Kauthari azidi kumwelewa. Mama yangu kila siku analazimisha tu nioe Tayana. Na kuna mwanamke mzuri sana ambaye hata nikisema kwamba nataka kumuoa kwa hivi sasa, hakuna kitu chochote ambacho nashindwa. Na hii hapa ndiyo picha yake. Je, niambie anafanana kweli na Kauthari hata kwa kumwangalia tu huyu mwanamke? Alikuwa anazungumza pale Remi, na huku alikuwa anamkabidhi simu Tayana ili kusudi atazame picha ya Mahira. Na wanaweza kuangalia picha yake nyingine hapo mbele. Aliongeza kuzungumza pale Remi. Tayana alianza kutazama picha moja baada ya nyingine, na kila picha ambayo ilikuwa inapita kwenye uso wake ilikuwa ni nzuri kuliko ya mwanzo. Tayana akajikuta alikuwa anashusha pumzi ndefu na kisha kuuliza, yupo Tanzania huyu au? Ndio. Na ni mwanamke ambaye analia tu kwamba ananipenda kila dakika. Namuumiza tu, lakini mimi simpendi. Nimeamua kuipeleka amani ya moyo wangu kwa Kauthari. Sasa nilikuwa naomba unisaidie kitu Tayana. Kitu gani tena Remi? Nenda kwa kina Kauthari. Maana mimi naona aibu hata kwenda. Najua wazi kabisa kwamba yeye hanipendi na atanifanya nizidi kulia tu. Niende nikafanyaje sasa Remi? Kamuulize kwa mara ya mwisho kama yuko tayari kuwa na mimi ama la. Kwa sababu jana Majid kamwagia matusi na akasema kabisa mbele za watu kwamba alishampatia talaka.
Hakuna kitu ambacho kinaendelea kati yao. Kwa hivyo mimi nataka jibu moja tu. Alikuwa anazungumza vile Remi. Tayana alishusha pumzi nzito mno, akamtazama Remi ambaye huyu alikuwa anatokwa na jasho puani. Macho yake alikuwa ameshaanza kutoa machozi na kisha akazungumza. Basi usijali kabisa Remi. Kama ni hilo basi nitajitahidi kulikamilisha jioni ya leo na nitakupatia jibu. Lakini naomba tukutane kule Samaki Samaki. Kutakuwa na kitu gani huko Samaki Samaki? Najua kitu gani ambacho nafanya Remi. Tukutane Samaki Samaki. Kwa sasa itakuwa ni jioni ya leo ama kesho? Nahisi itakuwa ni kesho kwa sababu leo nitakuwa na mambo mengi ya kufanya. Alafu karibu ndani basi Remi umsalimie mama. Tayana alikuwa anazungumza vile. Remi ilibidi kweli kabisa ashuke kwenye gari ambapo alikwenda kumsalimia mama yake na Tayana. Alitumia kama dakika 30 za maongezi hapa na pale mpaka alipomaliza, na kisha aliaga na kuondoka katika eneo lile, na huku alikuwa anaamini kabisa kwamba kila kitu kitakwenda sawa. Wakati anaondoka kulikuwa na gari ambalo lilikuwa limekuja na kusimama sehemu ambayo yeye alikuwa amesimamisha gari yake, na kwa bahati mbaya hakubahatika kabisa kumuona. Ndani ya gari hilo kulikuwa na mamake na Remi, babake na Mahira pamoja na Fahani, ambao hawa walikuwepo mahali pale kwa kusudi maalum. Kilichokuwa kimewaleta mahali hapa ilikuwa ni kutaka kujua nani alikuwa akiitwa Kauthali na mwisho achukue maamuzi. Licha ya Fahani kujua binti ambaye walikuwa wanamtafuta alikuwa ni nani, lakini aliamua kuwapitisha kwanza nyumbani kwa Tayana, ambako alikuwa anaamini kabisa kwamba yeye angetoa maelekezo ya kutosha kuhusiana na mtu ambaye walikuwa wanamtafuta. Mara baada ya kufika hapa walipiga honi kama mara mbili ama mara tatu, na kisha Tayana akatoka ndani, na huku alikuwa na tabasamu. Alikuwa anahisi alikuwa ni Remi ndio alikuwa nje, labda alikuwa amesahau kumweleza kitu kingine. Hakujua kabisa kwamba walikuwa ni watu wengine kabisa ndio walikuwa wamefika. Nilishawahi kumwona huyo binti kabla. Mama Remi alikuwa anazungumza vile, na huku alikuwa anamtazama Tayana na kisha aliongeza, nahisi ilikuwa ni kule hospitali. Hebu acha tushuke kwanza. Alikuwa anazungumza vile Mama Remi na kisha walishuka. Fahani alipiga hatua mpaka karibu na Tayana, akamnong'oneza sikioni kwa kusema, sasa malaya wako leo ndio atakiona. Alikuwa anazungumza vile Fahani. Sauti yake haikupewa umakini sana na Tayana kutokana na sauti ya Mama Remi ambayo hii ilianza kuzungumza. Binti. Abe mama. Najua hunifahamu, si ndo manake? Ndio, ni kweli kabisa mama, lakini nahisi kama nimeshawahi kukuona sehemu. Tayana alikuwa anajibu vile, na huku kidole chake cha shahada cha mkono wa kulia kilikuwa kinacheza mara baada ya kutikisa mkono. Ndio, nahisi nimeshawahi kukuona kule hospitali mama, ama nitakuwa nimekosea? Alikuwa anazungumza vile Tayana. Mama Remi hakutaka kujibu kile ambacho alikuwa ameulizwa, badala yake alimtazama Tayana kuanzia juu mpaka chini kabisa, na kisha akatema mate pembeni. Kwa dharau zilizopitiliza akazungumza, sitaki niseme kwamba unanijua ama vipi, lakini hapa nimekuja kukupatia onyo. Kuna kilema katika familia yako, sijajua kama ni rafiki yako ama ndugu yako. Anamsumbua sana mtoto wangu Remi. Sasa basi nakwambia kwamba. Alikuwa anazungumza vile Mama Remi, na kisha aliweka nukta kidogo, akamtazama baba Mahira ambaye huyu alitingisha kichwa chake kwa ashiria kwamba alikuwa anakubaliana na kile ambacho Mama Remi alikuwa anazungumza. Mara baada ya sekunde chache aliendelea kuzungumza. Nasema kwamba maisha ya mwanangu usiingilie. Natoka hapa. Lakini nikiendelea kuona kuna ukaribu kati ya yeye na Remi, lakini nikiendelea kuona kuna ukaribu kati yako wewe na Remi, ama hata huyo kilema mwenzako, basi nyote mtakiona cha mtema kuni. Alikuwa anazungumza vile Mama Remi na kisha kuanza kupiga hatua, na huku wapambe wake ambao alikuwa ameongozana nao nao walikuwa wanamfuata nyuma nyuma. Tayana alibaki kimya tu na kujikuta alikuwa anawatazama kina Mama Remi ambao walikuwa wanapanda kwenye gari na kisha kuondoka. Hata cha kuzungumza alikuwa amekosa kabisa Tayana. Alikuwa ni mdogo kama Piritoni.
Sasa kazi ipo. Sijui hata nimsikilize yupi kusema kweli. Remi amekuja hapa kutaka nimsaidie ili kusudi Kauthari ampende. Mamake na Remi ndo huyu amekuja hapa kusema kwamba hataki kabisa ukaribu na mtoto wake. Na matajiri siku zote sio watu wa kubishana nao. Alikuwa anajiambia tu yeye mwenyewe na kisha aligeuka na kurejea tena ndani. Lakini huku nje wakiwa kwenye gari maongezi yalikuwa yanaendelea, na huku mama Remi alikuwa anataka kujua zaidi kuhusiana na Kauthari. Na katika kufanikisha hilo, mtu wa muhimu na pekee ambaye alimtumia alikuwa ni Fahani. Yeye ndiye ambaye alikuwa anaulizwa na kujibu kile ambacho alikuwa anajua. Kwa sasa hapa ambapo tumetoka ndio kwa rafiki yake, si ndio? Mama Remi alikuwa anauliza pale swali. Ndio mama. Na yeye kwake ni wapi? Mama huyu kuna sehemu maalum ambayo anakaa. Kwanza kabisa ni malaya. Hana nyumba ambayo anaishi kwa sababu mume wake alimfukuza pale ambapo alikuwa anaishi mwanzo. Fahadi alikuwa anazungumza vile mambo mabaya kuhusu Kauthari. Ilikuwa inaonyesha ni kama vile Fahani alikuwa anamchukia pia Kauthari. Inamaanisha kwamba kumbe alishaolewa tayari? Baba Mahira alikuwa anauliza pale swali kwa mshtuko. Ndiyo, sio kuolewa tu, mpaka mtoto anaye pia, na tena mtoto wa miaka 4 kabisa. We, mtu mpaka ana mtoto kabisa alafu ndio anamchanganya akili mwanangu mimi? Mama Remi akajikuta alikuwa anashangaa zaidi. Taarifa mbili zikiwa kama sehemu ya wasifu wa Kauthari zilianza kuwachanganya zaidi. Wakajikuta walikuwa wanaanza kuivaa sura ya mrembo yule. Mama Remi ndio alikuwa anazidi kuchanganyikiwa zaidi. Hebu niambie kwanza Fani, tunaweza kumpata wapi huyo mwanamke? Yaani hapa mama, kama sio kwa dada yake basi itakuwa kwa mama yake. Mama yake anakaa wapi? Anakaa Kiwalani mama. Na dada yake anakaa wapi? Dada yake anakaa Bunju huko. Unapajua anapokaa dada yake? Alikuwa anauliza pale swali Baba Mahira. Ndio anapajua. Basi hakuna shida, tuongozane kwanza mpaka huko Kiwalani kwa mama yake. Haiwezekani kabisa binti kichatu anamsumbua sumbua mtoto wetu, wakati sisi kuna binti mzuri tu tumemwandalia kwa ajili ya kumwoa. Alikuwa anazungumza vile Mama Remi. Mwelekeo wa safari yao ulikuwa umebadilika sasa. Waliona kwamba walikuwa wanapaswa kwenda kwanza Kiwalani kwa mama yake mzazi na Kauthari ili kusudi kumchimba mkwara, wakitaka Kauthari asiendelee kabisa kuwa karibu na Remi. Walikuwa naamini kabisa kwamba hii ndio ingekuwa ni njia sahihi ya wao kubadilisha moyo wa Remi kutoka kumpenda sana Kauthari mpaka kumpenda Mahira, bila kujua kwamba hata upande ambao Kauthari alikuwepo kulikuwa na mateso makubwa ambayo alikuwa anapitia. Kulikuwa na manyanyaso mno. Remi hakuwa anafurahia kabisa ukaribu wake na Kauthari. Zaidi ilikuwa ni kuteswa tu. Tukielekea tena upande wa pili, wakiwa katika meza ya chakula, kila mtu alikuwa anamtazama mwenzake, na huko vyakula vilikuwa juu ya meza vikisubiria tu walaji wapate kula. Sandra alimtazama Majidi ambaye huyu aliweka tabasamu, akachukua mguu wa kuku na kisha kumlisha. Asante baby, alikuwa anazungumza vile Sandra. Usijali kabisa mpenzi, siku zote wanasema kwamba niko kwa ajili yako. By the way, jana umechelewa sana kurejea nyumbani. Ulikwenda kwa mama nini mara baada ya mimi kukuacha pale dukani? Alikuwa anauliza pale swali Majidi. Ndio, nilikwenda kwa mama mara moja kumsalimia, na nilikwenda pia kumshirikisha kile ambacho kilikuwa kimetokea. Kitu gani? Ni kuhusu tukio la Kauthari. Unajua, naona kabisa baby na kwenda kukupoteza. Kwa nini ulienda kumshirikisha mama? Na ni kwa nini unahisi kwamba unaweza kunipoteza? Majidi alikuwa anauliza pale swali, na huku alikuwa ni kama amepatwa na mfadhaiko hivi. Sandra aliona kwamba ule ndio ulikuwa ni mwanya mzuri wa yeye kueleza kile ambacho alikuwa nacho katika moyo wake. Alikuwa anataka kumwambia Majidi kuhusu kumuua mtoto wake Husna. Alitafuta njia nzuri na aliipata, na kisha akazungumza.
Hivyo umeshawahi kufuatilia maisha ya wanyama mbugani baby? Ndio, nimeshawahi. Ni mnyama gani ambaye wanampenda sana? Anawapenda wanyama wengi tu, lakini simba ndio anampenda zaidi. Napenda vile ambavyo wamekuwa wakiwinda na vile ambavyo wanaishi pia. Alikuwa anajibu vile Majidi. Uso wa Sandra uliweka tabasamu, akatazama chakula na kisha kurudisha macho kwa Majidi, halafu akauliza, na unafuatilia maisha ya simba nje ya uwindaji pengine? Nikimaanisha kwamba namna vile ambavyo wamekuwa wakiishi katika nyanja za kimahusiano. Hapana baby, wasifuatilii. Ni kwa nini umeuliza swali kama hilo? Hapana, nilikuwa nataka nijue tu baby. Basi hapana, hilo swala sijawahi kufuatilia. Lakini pia ni kama sio swala la maana sana. Naomba uende moja kwa moja katika mada ya msingi. Ni kitu gani ambacho kimekufanya unauliza maswali kama hayo? Na unasema kwamba unahisi kwamba unataka kunipoteza? Majidi alikuwa anauliza vile swali kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa mahaba. Sandra akaruhusu mdomo wake kuzungumza kauli ambayo Majidi hakuwa ametegemea katika maisha yake yote. Alianza kwanza kusimulia maisha ya simba. Baby, simba ni mnyama ambaye ana wivu sana kwenye mapenzi. Licha kwamba ni mbabe alafu ni mkatili, lakini ana wivu sana. Ni mnyama ambaye anahisi kila binadamu anatakiwa kuyafuata maisha yake kama anataka kujiimarisha katika mahusiano yake. Alikuwa anazungumza pale Sandra. Majidi aliguna tu. Najua hujaelewa bado kile ambacho namaanisha baby. Lakini iko hivi. Simba mwanaume huwa hapendi kabisa watoto, hasa wa mwanamke wake. Kivipi tena baby, sijakuelewa. Utanielewa tu Majidi, wala usijali. Naomba tunywe kwanza chai. Ni kwa nini usizungumze kwanza nikapata kuelewa unamaanisha kitu gani baby? Nitakwambia bwana, wala usijali. Mbona una haraka hivyo? Sandra alikuwa anazungumza vile na kisha alikuwa anaweka kituo cha masimulizi yake. Alikuwa ni mjanja kweli kweli mwanamke huyu. Alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba namna nzuri ya kupanikiza wazo kwa mtu basi ilikuwa inahitajika kuwepo kwa mifano, lakini kubwa zaidi ni kumwelezea kidogo kidogo ili kusudi ahisi kwamba walikuwa wako katika mazungumzo ya kawaida tu, na kumbe ndio alikuwa anahamisha mawazo yake. Mara baada ya kumimina chai katika kikombe na kisha kunywa, Sandra akarudisha tena macho kwa Majidi ambaye huyu alikuwa anataka kujua kile ambacho alikuwa anamaanisha, naye aliendelea kuzungumza. Baby, kuna mtu alishawahi kuuliza maswali matatu kuhusu mnyama simba, na maswali hayo yalikuwa hivi: Je, ni kweli kabisa simba dume na jike wanafunga ndoa halafu wanakwenda honeymoon? Na je, ni kweli kabisa simba jike yeye kazi yake ni kwenda kuwinda tu na kumletea dume chakula? Na je, ni kweli kabisa simba dume akigundua kwamba mke wake amezaa nje ya ndoa anawaua watoto wake wote? Alikuwa anazungumza vile Sandra aliweka kituo hapo ili kusudi kupima umakini wa Majidi. Kwa sasa majibu yake akawaje? Majidi alikuwa anauliza pale swali. Majibu yalikuwa kama ifuatavyo baby. Naanza na swali la kwanza ambapo aliyojibu alisema hivi: ni kweli kabisa simba wanafunga ndoa, lakini ndoa yao itasambaratika endapo tu dume mwingine mwenye nguvu akitokea na kumnyang'anya simba wa mwanzo. Hadi hapo umeshaelewa sio? Sandra alikuwa anauliza pale swali. Majidi alikuwa na kichwa chake, akamtazama Sandra kwa umakini kabisa na kisha akazungumza. Kwa sasa hapa unamaanisha kwamba wewe unahitaji ndoa, si ndio? Kweli kabisa umenielewa. Na tena isiwe ndoa tu, bali iwe ndoa ya kimataifa baby. Tufunge ndoa ambayo hakuna mtu ambaye anaweza kuja kuvunja ufalme wako kwangu. Nitakuwa ni wa kwako tu miaka yote. Oh. Hapo sasa nimekupata. Lakini sasa baby, sio kwa mifano ambayo wanaitumia jamani. Na hilo swali la pili sasa majibu yake yalikuwaje? Majidi alikuwa anauliza pale swali. Swali la pili jibu lake ni hili hapa.
Simba mwanamke ndio simba mwindaji katika mbuga. Yeye anakwenda kutafuta kutokana na asili ya simba mwanaume. Hapa kwa upande wetu ni kwamba kuanzia sasa tafuta kazi nyingine ya kufanya ambayo inaweza kutuingizia kipato, kwa sababu ile kazi ya mwanzo tayari umeshaiharibu. Alikuwa anazungumza pale Sandra, na huku alikuwa anamtazama Majidi. Lakini mimi sikuwa nimepanga, hata kama hukupanga. Lakini kuhusu kule dukani, acha mimi pamoja na Robi tuendelee kupambana. Naamini kabisa kwamba umenielewa katika hilo, si ndio baby? Sandra alikuwa anauliza vile swali. Kwa mara ya pili bwana Majidi alikuwa na kichwa chake, akafikiria kidogo na kisha akazungumza. Na majibu ya swali la tatu, je, yalikuwaje? Nahitaji kujua kama mwanaume anaweza kuua watoto wa mke wake ambaye amezaa na mume mwingine. Alikuwa anazungumza pale Majidi. Sandra aliweka tabasamu kidogo, akamtazama Majidi na kisha kujibu. Simba ni kweli kabisa anaua watoto. Ni kwa nini anafanya hivyo sasa? Majidi alikuwa anauliza pale swali. Kwa sababu anakuwa anataka kuanzisha ukoo mpya ambao utaendana na yeye. Majidi, ulinikuta nikiwa mpya kabisa, na kila siku ulikuwa unasema kwamba unapenda nikuzalie mtoto. Unajua ni kwa nini mimi nilikuwa sitaki? Alikuwa anauliza pale swali Sandra. Kimya kilipita na huku Majidi alikuwa anaonekana kuingia katika tafakari. Alikuwa anajua wazi kabisa kwamba swali hilo jibu lake lilikuwa wapi. Hatimaye akazungumza. Kwa sasa hapa Sandra, unamaanisha kwamba ni muue Husna, si ndio? Ndio baby. Na hiyo ndio maana yangu. Kama kweli unataka kuanzisha familia mpya na mimi, na kama kweli unataka mahusiano yetu yadumu, basi muue Husna. Vaa nafsi ya simba dume na kisha muue Husna, kwa sababu hata Kauthali anaendelea kukusakama kwa sababu tu mlipata mtoto. Alikuwa anajibu vile Sandra. Kwa sababu kweli kabisa huo ulikuwa ni wakati mgumu sana kwa Majidi ambaye huyu alikaa kimya kama dakika moja nzima. Hamu ya kula ilipotea pale pale. Kichwa chake kikarudisha kila aina ya tafakuri, lakini alikosa kabisa kitu cha kufikiria. Akajikuta alikuwa anashindwa kabisa hata kuzungumza. Ni kitu gani ambacho unafikiria Majidi? Sandra alikuwa anauliza pale swali, na swali hilo ndilo likamzindua kutokea kwenye mawazo. Hapana baby, sifikiri kitu. Ni ngumu sana kufanya hivyo eh? Hapana baby. Ila Sandra alikuwa anauliza pale maswali na huku alikuwa amekaza macho. Majidi aliangalia kulia na kushoto. Alikumbuka jinsi vile ambavyo alikuwa anaishi na mtoto Husna kabla ya ndoa yake kumalizika. Moyo wake ulianza kumuuma sana kwa sababu aliona wazi kabisa kwamba anakwenda kumpoteza mtoto wake. Kuuma kwa moyo wake kukamfanya atoe maamuzi, ambapo alizungumza. Je, maamuzi ya Majidi yalikuwa ni yapi? Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya kwanza katika msimu wa pili. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Sote tunasema kwamba sina hatia.